Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi amewaasa wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla wilayani Kibondo mkoani Kigoma kuendelea kuunga mkono jitihada za mbunge wa jimbo la Muhambwe Florence Samizi kwa kupigania maendeleo ya wananchi. Hayo ameyasema alipofanya ziara wilayani Kibondo, ambapo katibu mkuu amesema kuwa ameridhishwa na utendaji kazi wa mbunge huyo, hivyo wananchi wa jimbo hilo hawana budi kumuunga mkono.
Mbunge ameeleza na kufafanua maeneo mengi ambayo yamefanyiwa kazi: miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya miundombinu. Yote mbunge ameyasemea vizuri na ameonyesha ni kwa kiasi gani kazi kubwa imefanyika. Muwe na mbunge ambaye yuko tayari kutumikia watu wake kwa upendo. Tunagundua kama mbunge ni mtu wa watu, na hapa tumemuona mbunge wenu anacheza ngoma na nyinyi, anaimba pamoja nanyi, watu wakimsogelea hawasukumi. Huyu ndio mbunge. Hey. Maana mbunge asiyetambua wajibu wake akisogelewa na raia, niko na katibu mkuu, hebu niacheni kwanza. Mimi na wenzangu tumefurahi sana ukaribu wa mbunge na wananchi wake. Na mbunge tunakuomba uendelee hivyo hivyo. Hiyo ndio namna pekee ya kufanya kazi na wananchi, kuwa karibu nao. Ukiwa karibu na wananchi utajua shida zao, utajua mahitaji yao, utajua wapi panataka kwenda haraka, wapi kwenda taratibu, utajua vipaumbele vya watu wako, na ndio inakuwa rahisi kwako kuwasemea bungeni, lakini ni rahisi kwako kuwasemea kwa mawaziri, ni rahisi kwako kuwasemea kwa rais. Lakini vile vile ukijenga ukaribu na viongozi wenzako, ukijenga ukaribu na viongozi wenzako, utakuwa wewe ni sauti ya watu wako kwa viongozi wengine wa kitaifa. Na mbunge wenu ana bahati ya kipaji cha kujenga mahusiano.
Wakati huo huo, katibu mkuu ameielekeza serikali kuhakikisha wananchi waliofanyiwa tathmini ili kupisha ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami inayoanzia Kibondo mjini hadi Mabamba kuhakikisha wanapewa fidia zao.
Lakini pia nimeambiwa kuna changamoto ya fidia ambayo ni bilioni 1.4. Hii ni barabara inayoendelea kujengwa ambayo ina thamani ya zaidi ya bilioni 60, ambayo ni kutoka Kibondo mpaka Madamba. Mabamba, Kibondo mpaka Mabamba. Sasa nitumie nafasi hii kuitaka wizara inayohusika ambayo nadhani wizara ya ujenzi pia kulipa fidia hii haraka ili watu waendelee na shughuli zao. Sio fedha nyingi sana za kumshinda Waziri Mbarawa kuzilipa haraka haraka.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Muhambwe Florence Samizi akaeleza mafanikio ya serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo lake la Muhambwe.
Waheshimiwa mabibi na mabwana, tatanze kadi mwakeye. Mulimo. Simisi. Mulazi mwamubonye. Tumwakira n'amatumashi abamashamani. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, kwanza kabisa kwa niaba ya wananchi wa Muhambwe naomba nikukaribishe sana katika jimbo la Muhambwe. Jimbo hili limepokea takriban bilioni 54 ya miradi ya maendeleo katika miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi. Bilioni hizi 54 bila miradi ya REA wala miradi ya barabara. Kwa hiyo unaweza ukaimagine tumepata pesa kiasi gani. Tumpongeze rais wetu Daktari Samia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, bilioni hizi 54 zimeenda kufanya mabadiliko makubwa katika miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya, ya maji na mingine. Miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, jimbo hili limepata pesa za kujenga sekondari 8. Sekondari 6 zimekwisha na zinafanya kazi, na sekondari 2 tumekwisha kupokea pesa, moja ikiwa ni sekondari ya Amari ambayo tumepokea bilioni 1.5 na sekondari ya Sekwipu ambayo tumekwisha pokea milioni 604. Kazi inaendelea site.
Mheshimiwa Katibu Mkuu. Lakini isitoshe, Daktari Samia Suluhu Hassan hajawacha vijana katika jimbo letu. Tumepokea pesa milioni 500 kwa ajili ya kuboresha chuo chetu cha VETA. Milioni 500 hizi zimefanya mabadiliko. Tumekwenda kuongeza fani katika chuo chetu, lakini tumejenga na jengo la utawala. Haikutosha, Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke shupavu, mwanamke imara, tumepata bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga chuo cha VETA. Hapo vipi? Hapo vipi? Tumejenga majengo 9 ya VETA ambayo yatakwenda kujenga, yataanza na fani 4 ikiwemo ufundi, uashi, ushonaji na nyingine, ili kuwagusa vijana waweze kupata fursa mbalimbali za kujiendeleza. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Katibu Mkuu, nchi yoyote duniani inapimwa afya yake kwa kupunguza vifo vya mama na mtoto. Sisi wote ni mashahidi, vifo vya mama na mtoto vimepungua kutoka vizazi 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mpaka vizazi 101 kwa kila vizazi hai 100,000. Hapo vipi? Hii ni kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ameboresha miundombinu. Jimbo la Muhambwe pekee limepokea vituo vya afya 5. Hapo vipi? Hapo vipi jamani? Mheshimiwa Katibu Mkuu, vituo vya afya 4 vimekwisha na vimeanza kazi kwa asilimia kidogo kwa sababu ya upungufu wa watumishi, lakini tunaendelea kuamini watumishi watakuja na tutaongezewa. Lakini cha mwisho kinaanza kujengwa Busunzu. Hiki kitajengwa kwa thamani ya bilioni 1.5 ikiwa ni kuambatana na miradi shikizi ya barabara yetu hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa hivyo afya ya wananchi wa Muhambwe imeimarika, afya ya Tanzania imeimarika kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ana nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba mama na mtoto hawapotezi maisha. CCM oye! Safi! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa vile leo hautalala hapa, lakini ile habari ya kuoga maji ya tope Kibondo tumekwisha sahau. Miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumepokea pesa za miradi ya maji bilioni 9 ambazo zimeimarisha miundombinu ya maji mjini na vijijini. Kwa hivyo takwimu hazidanganyi, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Maji mjini tumetoka asilimia 37 mpaka 72. Hapo vipi? Na maji vijijini tumetoka asilimia 54 mpaka 76. Ni mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya maji. Makofi mengi. Tunavyo vijiji 11 ambavyo havina miradi ya maji, lakini mwanamke shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan amekwisha kuleta mtambo Muhambwe. Mmeuona mtambo ukichimba visima? Mjauona? Hapo vipi jamani? Tumekwenda kuchimba visima katika jimbo letu, na kipekee kabisa Mungu ametuona Muhambwe. Kijiji cha Rusohoko kimetoa visima vitatu ambavyo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kisima kimoja kinatoa lita 300,000 kwa saa. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu kwa visima vitatu tutapata maji kiasi gani kwa saa. Hayo maji tutatumia sisi na tutawapa mikoa mingine. Tumekwisha andika andiko, eneo hilo tunalichukua linakuwa eneo wevu kwa ajili ya visima, na serikali imeahidi kutupa pesa ili sasa tusambaze maji kwenye kata za Biturana, Kumwamu, Kitahana na jimbo zima ili habari iishe. CCM oye! CCM safi!
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.